Ka huwezi imba enda uuze uji bana. Si kila mtu anakuanga na talent ya kuimba. Eri hata tusikize saa Amanda bana. Tunaweza sikiza eri Amanda sasa. Ama eri Zuchu. Hizo hizo ni unatuimbia hapo. Hadi ukae Mkenya. Wewe saa we ni MTZ bana. Tumekudisown after all. Kwenda huko. Enda uze uji bana.
Diana ameimba ngoma moja kali tena safi. Mimi pia nimeona ngoma ni tamu. But Diana, kitu yenye umefanya hujafanya vizuri. We you are stupid. Diana ameimba ngoma na akaimba ngoma yake tu fiti. Mimi niko na wacha ngoma kidogo, nasikia ameshika picha ya bibi ya P Diddy akararua. Oh.
Mi ndio bibi ya tajiri.
Shut up.
Ama mi ndio tajiri.
Ati bibi ya tajiri. Bibi ya tajiri za matakataka. Na alikuuliza kawe ni bibi ya tajiri? Na kuja kutuimbia vitu za matakataka hapa. Ka huwezi imba enda uuze uji bana. Si kila mtu anakuanga na talent ya kuimba. Eri hata tusikize saa Amanda bana. Tunaweza sikiza eri Amanda sasa. Ama eri Zuchu. Hizo hizo ni unatuimbia hapo. Hadi ukae Mkenya. Wewe saa we ni MTZ bana. Tumekudisown after all. Kwenda huko. Enda uze uji bana.
Diana ameimba ngoma moja kali tena safi. Mimi pia nimeona ngoma ni tamu. But Diana, kitu yenye umefanya hujafanya vizuri. We you are stupid. Diana ameimba ngoma na akaimba ngoma yake tu fiti. Mimi niko na wacha ngoma kidogo, nasikia ameshika picha ya bibi ya P Diddy akararua. Oh. Sasa picha ya bibi ya P Diddy imekosa nini? Eh? Mimi nimeona tu ngoma ukasema wewe ndio utakaa to be artist the number one. Ukasema oh, ameshika picha ya Diamond rada tena. Dakika zero na anachana hiyo picha ya Diamond, bibi ya P Diddy.
Nasikia Diana ameenda katoa ngoma. She's now a rapper, a rapper. Are you ready? Oh man, that was just nonsense. Thank you. Thank you, Diana, for giving us a song.
Diana B on this ameweza kurelease ngoma mpya yenye inaitwa Bibi ya Tajiri, na tumeweza kuona wamekuwa waki clout chase na bwanake kuhusu hiyo story yote for a while since ile time ya Harambee Stars na 1 million yenye hawakuweza kudeliver. And one thing yenye watu wameweza kumkujia nayo ni kusample ngoma ya Isa mwenye ni mwenda zake, and watu wanasema Bibi ya Tajiri ungefanya hiyo video peke yake na utumie tu kama audio, Bahati asikize peke yake. And personally I think the video, like in a story iko na a lot of adverts, it's a good video. And one thing tumeweza kuona akirarua karatasi ya Simba mwenyewe ama Diamond, na pia ameweza kurarua karatasi ya OG mwenye ni Khaligraph Jones, na Khaligraph Jones akaweza kureact na akasema ako confused, what is Diana doing at this point? And pia fans wake wako also disappointed kwa hiyo video, wameweza kucomment, and one person mwenye ameweza kucomment, one of the hilarious reaction imekuwa ya Suzy mwenye amesema, "Diana uko free lini nikuue?" Another person amesema, "Sasa tutaambia nini wa TZ? It's after the ongoing fight between Kenya and Tanzania." Na pia watu wengine wameweza kucome out na kucompare wimbo ya Bibi ya Tajiri na Amanda Zuchu, and watu wengine wakasema like they are free hata kusaidia Zuchu kutafuta Amanda instead ya kusikiza hii wimbo ya Diana wetu. One fan mwenye tumeweza kumjua juzi, that is Patelo Wadi, ameweza kutokelezea na pia kuambia Diana, unaimba takataka ama unaimba bullshit.
Wewe Diana B, wewe ni fala eh. Wewe ni fala sawa. Unaimba blood fucking. Wewe ni best rapper ujinga.
Mimi ndi mama lao Khaligraph Jones, si marapa. Khaligraph Jones hajui kurap, Khaligraph Jones, hey, huyu Simba Dangote anajiita Chibude. Mimi ndio Chibude, mimi ndio bibi ya tajiri. What? Okay. Mimi siko fan wa hizo manyimbo, but let me tell you, Maina.
Kiherehere kikanipeleka YouTube. Nikaenda kusikiza wimbo wa Diana Marua. Though sijaelewa anything because me I'm not fan of hizi manyimbo nyimbo. Mi nakuanga tu fan wa song mbili tu hapo. Tell me, Diana Marua, yani all rapper ukaamua tu kuona tu Khaligraph Jones. Say, na uzuri wa Diana Marua hajataja Luhya Land, Luhya Nation, hajaenda kwa BN. Hiyo tu. Kama hujasikiza hiyo wimbo ya Diana Marua, you have long way to go. But anyway, bibi ya tajiri na 1 million mlishindwa kulipa. Ai, who does that? Haram. Sina lawyer. Hata mimi nikipata pesa nitawatusi.
So Wakenya mmesema heri mkasaidia Zuchu kutafuta Amanda, si ndio? Hivyo ndio mmeamua. Wajua Wakenya, kama kuna mtu ni ngumu kuelewa ni mtu anaitwa Mkenya. Mkenya ni mtu yani ngumu zaidi kuelewa. Si ni sisi tu juzi hapa tunasema support Kenyan music. Tunaletewa foreigners, tunawakataa. Tena tukiimbiwa music tunakataa. Yaani tunatakanga aje? In short tunatakanga. Tunatakanga aje yani? Mi nashindwa kuelewa hii kitu. Mmesema heri mkasaidie Zuchu kutafuta Amanda. Akasema oh, tufiche Watanzania wasione hii ngoma. Mara oh, uzuri haitavuka boda so hawataiona, hatutaaibika. Oh, hey, watu wangu. Yaani Mkenya ni ngumu kumuelewa. Mtu anaitwa Mkenya kumuelewa nayo ni ngumu. Mimi sasa mmenishinda. Sijui mnataka aje. Mara mnasema oh, hii ngoma iko sawa, inabamba volume ikiwa zero. Mara mnasema oh, mara mnasema oh, heri angetoa audio na atumie Bahati WhatsApp asikize. Watu be nice, be nice bwana, be nice. Mkue, mimi hata mmenishinda mimi. Mimi mmenishinda. Hivi vita baina ya Kenya na Tanzania ni kama vimeanza kuwa vya kiroho sasa. Kama vimeanza kuwa vya kiroho. You tell me why majirani zetu wanaendelea kucheza mpira. Nyuki wanasema hapana. Leo hakuna mechi. Leo hakuna mechi. Leo mchezi. Wanalazimika wote kulala chini kama wako vitani vya kijeshi. Ama mandugu zangu Wakamba mmefanya ile kitu. Ha? Ando mama zi. Mmechoka? Mmechoka na hao watu mkasema ah, acha tushughulikia watu once and for all. Hey, majirani zetu si mjenge stadium. Acheni kuteseka hivi. Si mjenge stadium at least. Mkijua ile Benjamin Mkapa kama haifanyi kazi ama iko busy, mnachukua ingine, mkuwe na backup kama sisi. Although wanajua hamwezi tufikia. Lakini majirani zetu wanasuffer, maadui zetu wanasuffer, maadui zetu wote wanasuffer. Wanasuffer kwa Kiswahili ni nini? Wanateseka. Maadui zetu wateseka. Maadui zetu wateseka. Very nice. Andu ma museta mwikia kila kindu. Hao andu ana mwiwa matunoisie.